E bwana, asante nyingi sana zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe channel hii, lakini asante special kabisa zikufikie wewe ambaye tayari kwa wakati huu hapa basi uko naangalia video hii, lakini usisahau kulike pamoja na kucomment, vile vile kushare video hii. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimepata kutokea jana ni lile tukio ambalo limeandaliwa na Mheshimiwa DC wa Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Tukio hilo lilikuwa likihusiana na elimu. Ni tukio ambalo limeandaliwa special kabisa kwa ajili ya kuhamasisha elimu na hasa katika kwa mtoto wa kike, tukio ambalo limepewa jina la Tokomeza Zero. Jana kulikuwepo na macelebrity wengi sana, wengi sana. Moja kati ya watu ambao walikuwepo pale ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Paul Makonda alipata heshima ama alipata nafasi ya kuweza kutoa hotuba katika tukio hilo ama katika hafla hiyo. Moja ya hotuba yake ama sehemu ya hotuba yake alipata kumtaja mzee wa Liquid, mzee wa Konki Fire, Piele, mzee wa Chi. Makonda alionekana kutokufurahishwa na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kile ambacho inahusiana na mzee wa Piele Konki Liquid ambaye ana trend sana kwa sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, lakini vile vile Facebook. Makonda alishauri waandishi wa habari kuto kufuatilia watu wajinga wa namna ile na kuweza kufuatilia watu ambao wanaweza wakaleta mtazamo chanya katika jamii na sio kufuatilia walevi. Makonda alisema tutatengeneza Tanzania ya namna gani kama tutakuwa tunafuatilia ama tutakuwa busy na watu wa namna hii hapa. Sasa watu wengi wameguswa sana na kile kitendo cha Paul Makonda kuweza kumtaja ama kumface direct mzee wa PL, mzee Konki, mzee wa Liquid PL, na kuweza kumbeza mbele ya watu na mbele ya vyombo vya habari. Moja kati ya watu ambao wameguswa na kitendo kile ni msanii wa Bongo Flava, msanii Nikki wa Pili. Nikki wa Pili ameandika kuhusu ishu ya PL mzee wa Liquid. Somo la PL kwa wanywaji wote, usinywe ukaende nyumbani ukampiga mkeo. Kunywa lakini changia maendeleo ya elimu. Hamasisha elimu, hamasisha michezo na uzalendo kwa timu yako. Lakini pia tazama fursa katika unywaji. Kama huwezi kuwa Konki Liquid, basi jadili michongo ya biashara na maadili ukiwa katika unywaji. Kama huwezi kuwa Konki Liquid, alichokuwa kimaanisha hapa Nikki wa Pili kwamba Konki Liquid PL amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhamasisha uzalendo kwa timu ya taifa, lakini tumeshuhudia PL Liquid amejitokeza katika ile hafla ya kuhamasisha elimu ile ya Tokomeza Zero ambayo imeandaliwa na Jokate. Sasa unaweza ukatizama hapo ukaona kwamba Konki Liquid, mzee wa Liquid PL, yuko mbele sana katika kuhamasisha elimu, katika kuhamasisha uzalendo. Basi Nikki wa Pili amesema kama huwezi kuwa PL ama kama huwezi kuhamasisha hivi vyote, basi fanya michongo ya pesa katika unywaji wako. Ukiwa mnywaji wa namna hii utabaki juu, ila ukinywa ukaharibu familia, ukachepuka, ukaharibu kazi, ukala mtaji, wewe utabaki chini, haulambi hata lolo. Chi Konki Fire. Hayo ni maneno ama hizo ni hisia ambazo Nikki wa Pili ameshindwa kujizuia na kuweza kuzionyesha. Ukizitazama kwa umakini utagundua kwamba Nikki wa Pili yuko against ama yuko tofauti na kile kitendo cha mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda cha kuweza kumtaja hadharani na mbele ya vyombo vya habari Konki Liquid PL kuwa Tanzania kama tutakuwa tunaendelea kusapoti watu wa namna hiyo, tutakuwa tunatengeneza taifa ambalo halipo. Wewe pia unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukatoa mchango wako kwa kuweka comment chini ya video hii. Kumbuka tu kulike, subscribe channel hii. Mimi naitwa Alex Nyerere, asante.